ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. عباد الله، اسمعوا ماذا يوصينا مولانا هذه اليوم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الله الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياه من النار. أحباب رسول الله، أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة، وإن تعمر عليكم عبد حبشي، ومن يعيش منكم فسيرى اختلافا كثيرا. صدق الله العلي العظيم. Ndugu Waislamu, vipenzi vyake Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, kwanza nitapenda mshukuru Allahu Rabbul Izza wa Jalal, Allah ambaye Waislamu kwa huruma wake na utukufu wake Allah kanijalia mimi Waislamu, kakujalia wewe, katujalia sote kabisa ambao tunaopatikana ndani ya masjid tukufu Waislamu, Masjid Muzdalifah. Na wote Waislamu kupatikanika hapa si kwa sababu labda sisi tunafanya ibada kuliko wengine, labda sisi ni wacha Mungu kuliko wengine, bali Waislamu ni kwa huruma wake Allah, kwa utukufu wake Allahu Rabbul Izza wa Jalal, ndiye maana katujalia mimi na wewe kuwepo hadhir, ambaye Waislamu tukiwa ndani ya msikiti yetu huyu Masjid Muzdalifah Waislamu, si kwa lolote lile isipokuwa tu kwa ajili ya kuyafuata maneno yake Allah na maneno yake Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, namwomba Allahu Rabbul Izza wa Jalal rehma na amani zimwende hizo umma na wengine ni mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, yeye na alize na masahaba zake na Waislamu wote watakayekubali kumfuata hadi siku ya Kiyama. Tunaomba Allah tabarak wa taala ajalie nasi miongoni mwa Waislamu hawa, Allahumma amin. Ndugu Muislam, ndugu Waislamu, ama khutbatuna al-yawm, ama maudhui yetu ya leo Waislamu, sawa na khutba yetu ya leo, sawa Waislamu na tarehe 7 Waislamu Hijria, sawa na tarehe za miladia Waislamu tarehe 7, sambamba Waislamu na tarehe 8 za mwezi mtukufu wa Shaaban Waislamu. Leo tukijaliwa na Allahu Rabbul Izza wa Jalal, ikiwa kama Allah atatuwafikisha Muislamu kutupa pumzi na kuyafikisha yale ambayo tunakusudia kuyafanya siku ya leo, basi Waislamu, unwani ya hutuba yetu ya leo itakuwa kwa nini nisimpende Allahu Rabbul Izza wa Jalal? Kwa nini Waislamu tusimpende Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na ni kweli Waislamu, kwa nini tusimpende Allah Rabbul Izza wa Jalal? Maana kwa mapenzi yake na utukufu wake Allah katujalia mimi na wewe muda mzito kama huyu ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban Waislamu, sambamba tarehe 8 leo ukiwa ni mzima, na ilhali Waislamu wapo miongoni mwetu walitamani wawepo hapa, wawepo hadhir kama walivyokuwepo Waislamu present ndani ya msikiti, lakini Allah kwa mapenzi yake Waislamu matukufu akawa amekupendelea mimi, kakupendelea wewe, katupendelea sote Waislamu kuwepo hapa. Wallahi si kwa ujanja wetu, Kwa hali kama Waislamu, ni kwa nini nisimpende Allah Rabbul Izzati wa Jalal? Ndugu Waislamu, mada yetu ya leo tunazungumza jambo la kwanza Islam. Kabla nitapenda nianze na hadithi yetu ya mwanzo. Hadithi ya Islam ameipokea rawa Tirmidhi والنسائي والحاكم وصححه الشيخ Nasruddin Al-Albani Waislam. Huu ndiye ambaye alisahihisha hadithi ya Islam. Hadithi ya Islam inatupeleka moja kwa moja kuizungumzia mada yetu Islam. Ainuni adhanakum, ninakuomba mtukufu Islam, dada yangu, mama yangu, mzee wangu ambao ulijaliwa kuwa ndani ya msikiti wetu wa leo, ndani ya masjid tukufu Islam, ikiwa kwenye mimbar aliyosimama mtukufu wa daraja Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ainuni adhanakum, niazimeni masikio yenu Islam, niazimeni masikio yenu ili tusikie ni kitu gani kinachojiri Islam katika mada yetu hii ya leo Islam. Atuambie huyu waliopokea hadithi ya Islam Tirmidhi akishirikiana na Imam Hakim, na hadithi ya Islam kaipokea kaisahihisha kigogo kabisa, moja ya vigogo wa vigogo wa Islam, Sheikh Nasir Din Al-Albani wa Islam ndio kaisahihisha hadithi ya Islam. Anatuonyesha kwamba sallallahu alayhi wasallam kwamba Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema yusahu birajul min ummati ala ru'usi al-khalaiq yawm al-qiyamah. Anatuambia kwamba Islam hiyo siku ya Kiyama, siku ambayo Waislamu ni nzito kabisa, siku ambayo Waislamu yauma la yanfa'u malun wala banun, ni siku ambayo Waislamu mali wala watoto Waislamu hawatakusaidia chochote kitu siku hiyo Waislamu. Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na siku ya Waislamu katika hadithi hii, pindi ambapo Waislamu Allah tabaraka wa taala atapomwamrisha Israfil kuipuliza nafkhatul akhira, mpulizo wa mwisho, ambao mpulizo wa Islamu huyu utakuwa ni mpulizo viumbe vyote ambao watakuwa wamefariki wote watafufuka. Watafufuka Waislamu watu wakiwa ni makundi kwa makundi, na wote watu hao wataelekea kwenye uwanja wa hesabu Muislamu, wakisubiria nini kitakachojiri hapo Waislamu. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akitufahamisha katika hadithi ya Waislamu, pindi ambapo watu wote Waislamu watapofufuka wamea kwenye uwanja wa hesabu wakisubiria Allah Rabbul Izzati wa Jalal ili aje Waislamu aanze kuzifanya hesabu zake, wa motoni motoni, wa peponi peponi Waislamu. Ndipo Mtume akitusimulia akitufahamisha sawa Waislamu na maneno mazito kama haya. Ndio maana nikasema Muislamu, ainuni adhanakum, niazimeni masikio yenu, niazime Muislamu masikio yako tusikie nini anachotufahamisha mtukufu wa daraja Muhammadun sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nzito kama Waislamu. Anatuambia kwamba yusahu birajulin, anatuambia Mtume yusahu birajulin min ummati ala ruusi alkhalaiq. Allah, hiyo siku ya Kiyama, baada ya kuwakusanya watu wote Waislamu, watu wote aliumba Allahu Rabbul Izza Jalal, kuanzia kwa Nabii Adam na watu wake wote wote kabisa Waislamu wamekusanyika katika uwanja wa hesabu. Allah tabaraka wa taala atamchagua mmoja miongoni mwa viumbe wake, huenda Muislamu katika viumbe hao, labda ni mimi, huenda ikawa ni wewe unakayenisikia, labda ikawa ni wewe dada yangu unakayetusikia muda mzito kama huyu. Allah tabaraka wa taala atapomchagua mja mmoja atamsogeza pale Waislamu kwenye uwanja wa hesabu. Khalaiq, dunia nzima Waislamu, ulimwengu mzima, watu wamesimama. Wallahi, tukiwa hatuna nguo, hatuna nguo Waislamu, tukiwa kama tulivyozaliwa, nguo hata moja hatuna Waislamu, huku adhabu Waislamu nzito kabisa. Allah atamchagua mja mmoja atamsogeza pale Waislamu, na baada ya kumsogeza mja huyu Waislamu, Allah tabaraka wa taala atachukua vitabu vyake, vitabu Waislamu, fayanshur lahu 99 sijillan. Allah tabaraka wa taala, kisha baada ya kumchagua mja huyo, Allah tabaraka wa taala atachukua vitabu 99. Vitabu vya Islam ni vitabu ambavyo ndani yake yameandikwa madhambi matupu aliyoyafanya mja huyo Islam. Allah tabaraka wa taala anamsimulia kijana laiza, au labda ni mwanamama hapo, akimsogeza pale akimwambia, mja wangu, tazama yote haya uliyatenda wewe, adhabu zote hizi, madhambi yote haya umeyatenda wewe. Katika vitabu hivi Waislamu 99 Hakuna jambo hata moja la kheri linapatikana katika kitabu hicho Waislamu, yote ni madhambi. Uzinifu ndani yake umo, utesi kina mama ndani yake umo, uchawi ndani yake umo, uzinifu unayofanya usiku na mchana ndani ya vitabu hivi 99 Waislamu vimekadhimisha. Allah tabaraka wa taala anaambia mja wangu, tazama yote haya, hakuna siku hata moja uliyokuyafanya mambo yaliokuwa mazuri. Yote haya nikitazama ni uzinzi, uwizi, utesi, uchonganishi huku na kule, husda zimejaa ndani yake Waislamu. Kijana wallahi amesimama hapo, dunia nzima yatazama hali Waislamu inakaijiri kwa kijana huyo, labda huende kawa ni mimi, labda ni wewe. Umesimama Muislamu, wallahi unafanyiwa hesabu zako toka ulipozaliwa mpaka pale ambapo Allah tabaraka wa taala alipochukua nafsi yako Muislamu, hesabu zako zote Muislamu zinaonekana kwamba ni patupu, hakuna kheri hata moja Muislamu. Wallahi Allah anakufahamisha sawa na yote uliyofanya, wa innahu la dhulman alayka. Allah anakufahamisha mja wangu, hebu tazama yote haya ni madhambi matupu, inna laka indana hasanat, lakini katika khair madhambi yote hayo tumetazama mja wangu, hamna jambo hata moja lizuri labda uliwe kulitenda katika maisha ya dunia. Ndugu Muislamu, Allah baada ya kufungulia vitabu vile Waislamu anatuambia kwamba kitabu kimoja Waislamu, papie moja kitabu kile au karatasi moja Waislamu, wallahi ukubwa wake ni sawasawa na upeo wa macho yako. Kullu sijillin maddu albasar, na kila ukubwa wa kitabu kimoja hicho Waislamu, ukubwa wake Waislamu sambamba na upeo wa macho yako. Ikiwa kama Muislamu tutapasua nyumba zote hizi, ukatazama barabarani Waislamu, macho yako atakwenda wala hukutopata mwisho wa macho yako. Basi hiyo siku ya Kiyama ukubwa wa vitabu vya madhambi yako Waislamu vitakuwa ni vikubwa sawa na upeo wa jicho lako Muislamu. Thumma yuqalu lahum, baada ya hapo Allah atakufahamisha alaka udhrun Muislam, mja wangu, sawa na madhambi yako yote haya, sawa ya kuwatazama yote ya Muislamu, je, una la kujitetea? Je, una la kuzungumza sawa na haya ambayo nilikufahamisha kwa hayo? Maana Allah amekutambulisha, amekufahamisha madhambi yako moja baada ya lingine Muislamu, mpaka mwanadamu wallahi aliposimama anapotahika na kwamba wallahi mimi leo ni mtu wa motoni kabisa. Ndugu Muislamu, wallahi umma wote unatazama na kila mmoja analia nafsi yake akifikiria kwamba baada ya huyu itakuwa ni mimi, labda baada ya huyu itakuwa ni yule Muislamu. Allah baada ya kutambulisha kufahamisha madhambi yako yote, Allah anakuambia kwamba alaka udhrun ya ibna Adam, je, ewe mja wangu una la kuzungumza zidi haya? Je, kuna hata limoja labda nilikusemea uongo kwalo? Je, katika uzungumzaji wangu wote ambao niliandika haya, je, kuna hata limoja nilikuandika urongo ndani yake? Ndugu Muislamu, wallahi atatazama ya Rabbi, wallahi ninavyotazama yote nilivyozungumza ni kweli niliyatenda. Au hasanatun, au je kuna jambo labda uliwe kulifanya vizuri katika maisha ya dunia, labda nimesahau kuliandika mimi Mola wako, nifahamishe niliandike. Muislamu, mja atakuwa mwenye kubutaika akitazama, ya Rabbi, wallahi sawa na yote ambayo nikaa hapa, hakuna jambo hata moja ambalo nililofanya vizuri, yote hayo ni mambo yangu Muislamu. Muislamu, fayahabu rajul, kijana atasema, fayaqulu la ya Rabbi, ewe Mola wangu, wallahi uliyozungumza yote haya ni kweli, sikutenda jambo hata moja vizuri. Uzinifu ndio ilikuwa tabia yangu mimi, kuwanyang'anya watu, kutoa misio labda michomoko na kadhalika. Muislamu, mambo ya ajabu ya haramu nilizua mimi Mola wangu, yote haya ni ya kwangu. Kijana akawa amesema kwamba Muislamu, wallahi ya Rabbi, yote nimetenda. Bala Allah akamwambia, Allah akamtazama kwa jicho la huruma Muislamu, huu ni Allah Rabbul Izza wa Jalal ambaye aliumba mbingu saba Waislamu, wallahi bighairi amadin, pasina kuwa chochote labda cha kuzuia mbingu hizo. Allah atamtazama mja wake kwa huruma. Kijana amenyongonyea, labda ni mwanamama hapo Islamu, akifikiria nikifanyike, na kila mmoja hapo Islamu ana hofu kabisa, akiona kwamba labda baada ya huyu itakuwa ni mimi, hesabu yangu itakuwa je mimi Muislamu. Allah atamwambia kijana, ni kweli uliyotenda ni kweli, lakini kitazama mimi kuna jambo ambalo naliona limoja uliokulitenda lizuri. Wewe usimitazama ukayakosa, lakini mimi Allah kuna jambo limoja nimeliona ambalo ni la kheri ulilofanya. Allah akamwambia kwamba wa innahu la dhulman alayka. Allah akamwambia inna laka indana hasanat. Ewe kijana, kitabu cha kwanza mpaka kitabu cha 99.
Nimetazama ndani yake ni madhambi matupu. Nimekupa hata muda utazame, labda ukumbuke, umekosa patupu, hata kimoja hauna. Lakini mja wangu, mimi nilipotazama katika moyo wako kuna jambo limoja lizuri ambalo liwekulitenda, na hili lazima leo tutakuonesha kijana. Ndugu Muislamu, Allah anamwambia kijana kwamba tuna jambo lako lizuri, indana hasanat, tuna jambo lako lizuri, wa innahu la dhulman alayka, fa innahu la dhulman alayka, na hakika siku ya leo kijana, mja wangu, tunahakika kwamba hakuna dhulma ambayo itakayepita kwa mtu hata mmoja. Kuna kheri yako moja Muislamu. Kijana atashtuka Muislamu akitazama, maana amebutahika, vitabu 99 vyote ni madhambi, uzinzi wote aliyotenda duniani ametazama mle ndani. Inakuwaje jambo moja Allah anasema ya kwamba lipo lizuri? Ewe Allah, hebu nifahamishe. Allah tabaraka wa taala akamwambia kwamba fayakhruju lahu bitaqatun fiha ashhadu an la ilaha illa Allah. Tazama waja Allah, Allah subhanahu wa ta'ala akatoa Waislamu bitaqa, kakaratasi kadogo Islam, karte ndogo tu. Karte ya Islam imeandikwa ndani yake kalima tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Muislam, Allah akamwambia kijana, katika karatasi yangu hii kuna jambo limeandikwa ambalo ni ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Jambo hili napokutazama ndani ya moyo wako, jambo hili limekaa vizuri ndani ya moyo wako Muislamu, na hii ndiyo kheri uliyoitenda wewe Muislamu. Hii ndiyo kheri ambayo unayo siku ya leo mja wangu. Hii ndiyo kheri mja wangu, siku ya leo unayo kabisa. 99 vitabu vyote futiwa Islam, lakini karatasi moja bitaqatun, wallahi ndani yake Allah ameandika kalima la ilaha illa Allah. Hii imekaa ndani ya nafsi yako, imethibitishwa kabisa, imetulia barabara kabisa. Maanake uliheshimu kule kuheshimu, ingawa ulikuwa ukiyatenda labda sivyo ndivyo, lakini neno hili limekaa uzuri, umeliheshimu kuna kuliheshimu. Mja wa Allah, wallahi kijana anakaa tafakari, je, karatasi moja kwenye vitabu 99 mimi nitanusurika, nitaokoka hapa? Muislamu, kijana fikiria, leo mimi wapi nikimbilie Muislamu? Wallahi hali Muislamu huenda ikakukuta ikanikuta mimi Muislamu, wewe ambaye unayofanya mengi mazito usiku na mchana, mashekhe na walimu wanakufahamisheni usiku na mchana, acheni haramu, fanyeni anachotaka Allah, shikamani na ibada Uislamu. Lakini nyinyi ibada zenu mtihani. Hiyo siku ya Kiyama wallahi itakuwa ni siku ya mjuto. Satandam, wallahi utajuta. Satandam ndio Allah, utajuta wewe, utafikiria nini ukifanya, lakini hutopata kupoza Muislamu. Allah anamwambia kijana, sawa na madhambi uliyotenda usiku na mchana, lakini lipo limoja, wallahi limoja hili lizuri na limekaa uzuri ndani ya nafsi yako Muislamu. Kijana akatazama, la ilaha illa Allah Muhammadun abduhu wa rasuluhu. Fayaqulu ya Rabbi, kijana akasema kumwambia Mola wake, ma hadha albitaqatun, ma hadhihi sijillati ya Allah, inakuwaje Mola wangu? Kana kwamba kijana hafikiri, anaona kwamba labda ni mambo hayawezekaniki. Vipi karatasi moja Muislamu, karatasi moja tena imeandikwa tu neno moja la ilaha illa Allah Muhammadun rasulullah, ndio limeandikwa tu Islam. Inakuwaje karatasi moja lije kunisaidia mimi siku hii nzito kama hii, na vitabu 99 Waislamu, vitabu 99. Kiswahili cha nyumbani hicho Waislamu, maana sisi Wavira tuna lugha zetu mashaallah. 99 Waislamu, vitabu 99 wanasema tu wako pale. Sheikh atakuwa mnaelewa uzuri mashaallah. Vitabu 99 Muislamu, kijana tazama vitabu 99 na karatasi moja tu, tena si maana sio hata kitabu, karatasi moja imeandikwa la ilaha illa Allah. Hivi kweli karatasi hii ina nini? Siku ya leo itanisaidia chochote kitu mbele yako Allah? Ndugu Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala, innaka la tudhlamu al-yawma, hakika siku ya leo hakuna dhulma kwa mja yeyote. Neno hilo Waislamu ni la kwako, umeliheshimu. Allah ataambia kijana, subiri nikuoneshe. Fadau asijilati fi kifatin walbitaqatu fi kifa. Allah tabaraka wa taala akawa amechukua Muislamu vile vitabu 99. Allah kaleta mzani pale Waislamu. Tazama Allah, huruma wake Allah na mapenzi yake Allah.
Licha ya makosa yako unayofanya usiku na mchana, licha ya mashekhe kukuzindua usiku na mchana, lakini Allah bado ana huruma na wewe Waislamu. Ameshakuna kwamba wewe ni mtu wa motoni, lakini acha nikupe angalau kheri zangu na huruma yangu kwako Muislamu. Wallahi, kwa matendo kama haya Waislamu, kwa nini tusimpende Allah? Walima la uhibbuhu, kwa nini tusimpende Allah Waislamu? Kwa nini tusimpende Allah? Maana ni mengi Allah anayatenda kwako. Si ajabu jana usiku umefanya mengi mabaya. Si ajabu labda kabla ya kuja msikitini kwenye khutba Ijumaa Waislamu umewadhulumu watu huko. Si ajabu Muislamu usiku wa jana ulitenda uzinifu, lakini na Allah hakutimizia madili yako ambayo ulikuwa nayo. Si ajabu Muislamu uliyafanya mengi mabaya, lakini Allah bado unamwomba riziki, Allah anakupa Muislamu. Kwa nini Muislamu? Kwa nini ya Allah? Kwa nini waja Allah tusimpende Allahu Rabbul Izzati wa Jalal? Maana ni mengi anayafanya kwetu, licha ya dhulma tunazifanya kwake, lakini yapo mengi Allah Rabbul Izzati wa Jalal wallahi anatuhurumia kwayo. Ni wajibu wako Muislamu, wallahi, ebu mpende Allah kwa mapenzi ya dhati, na kama utampenda Allah basi utakuta mapenzi yake naye ni mazito kwako. Na Allah kama atakupenda Muislamu, wallahi tambua kwamba hakuna atakayekusumbua, hatakushika yeyote mtu kwa uchawi, hutokufikia kwa jambo lolote libaya likufikia Muislamu. Allah tabaraka wa taala atasogeza mizani pale waja Allah, atachukua vitabu 99 viweke kwenye mzani. Kijana atoa macho anatazama, ulimwengu mzima unatazama hali ile ambayo inakaijiri kwa kijana yule. Kila mmoja anafikiria itakuwaje mimi hesabu yangu, huyu mbona ameangamia, huyu mbona huyu anaingizwa motoni muda si mfupi tu, huyu muda si mrefu atakuwa ndani ya moto, itakuwaje mimi Muislamu? Allah tabaraka wa taala kwa mapenzi yake ya dhati na huruma wake Muislamu, Allah atachukua vitabu 99 ataweka juu ya mzani wa Islam, kisha Allah anachukua karatasi ile moja Islam, ndani yake imeandikwa kalima la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Allah tabaraka wa taala anatia upande wa kulia, upande wa kushoto vitabu 99 Islam. Wallahi tahamaki umma mzima, ulimwengu mzima unaona, wallahi Islam, vitabu 99 vimeshuka chini, kisha karatasi moja imekuwa juu. Waislamu, tazama Waislamu, walima la uhibbuhu, kwani tusimpende Allah Waislamu? Tazama kijana anatoa macho ya Allah. Je, hii hali ya Allah, nimenusurika, nimeokoka ya Allah. Allah anamtazama mja, akamwambia mja wangu, chukua vitabu vyako kwa mkono wa kulia. Muislamu, chukua vitabu vyako kwa mkono wa kulia. Kijana wallahi akawa amenusurika na moto wa Jahannam. Madhambi kemkem alikuwa nayo mazito, wallahi alikuwa nayo, lakini Allahu Rabbul Izzati Jalal kamjalia kijana akawa ni mwenye kunusurika Waislamu na moto wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waja Waislamu, wallahi, kwa nini tusimpende Allah? Kwa nini mja wa Allah? Kwa nini mja mkarimu wa Allah tusimpende Allahu Rabbul Izzati wa Jalal? Maana ni mengi ameyatenda. Si ajabu mpaka sasa Waislamu, wallahi, mtu kutokana na fuska za dunia mpaka umesahau kuwa kama labda ni mwezi mtukufu, labda hata somo hata moja hujachukua wewe. Mapenzi yako kwa Mola wako yako wapi? Wewe mapenzi yako kwa Mola wako yako wapi? Mbona Allah usiku na mchana mapenzi yake kwako anadhihirisha kwako, mengi unafanya siyofaa, lakini Allah bado yeye riziki anakupa Muislamu. Kijana akawa amenusurika kwa sababu gani? Kwa sababu ya kalima la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, tazama wallahi hapo ulipo, wallahi rekebika, tazama nafsi yako Islam kabla Allah hajaihesabu nafsi yako. Hasibu anfusakum qabla an tuhasibukum. Allah anatuambia kwamba hisabuni nafsi zenu, zitazameni nafsi zenu kabla Allah hajajichunguza nafsi zenu Waislamu. Maana kama Allah atachunguza Islam, wallahi satandam, utajuta Muislam. Maana Allah licha huruma wake Waislamu, lakini Allah ni shadidu liqab, vile vile ni mkali wa kumwadhibu mja ambaye atakayekengeuka amri zake Allah tabaraka wa taala. Ndugu Waislamu, kijana kutokana na nafsi yake aliheshimu kalima tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Ndugu Muislamu, tunafahamisha kwamba Muislamu yeyote ambaye labda hajihimizi na kuitafuta elimu, kalima la ilaha illa Allah kwako wewe itakuwa ni nzito kupata msaada tena kalima hiyo Waislamu. Kumbe kalima tauhid.
La ilaha illa Allah ina msaada kwa yule Muislamu ambaye anakuwa na hamu na muda wa kutafuta elimu, huku kwa mashekhe anakaa akistafidi kwa mashekhe, huku akielekea kutafuta ilmu ili afahamu kutokana na nini Uislamu unazungumza, nini Allah anazungumza sawa na kitabu chake Allah tabaraka wa taala. Ndugu Muislamu, la ilaha illa Allah hiya miftahul janna. Kalima la ilaha illa Allah ambayo Waislamu ndiyo neno ambalo lilimfanya kijana huyu kunusurika na moto wa Jahannam. Wallahi ndiyo neno ambalo Allah anasema kwamba ndiyo itakuwa ni funguo ya kufungua pepo yake Allah tabaraka wa taala. La ilaha illa Allah hiya kalimatu tauhid. La ilaha illa Allah Waislam ndiyo neno la tauhid. Ukihitaji Muislam neno la kumpokesha Allah, kumgamba Allah, la kumsifu nalo Allah muda wowote Islam, wallahi la ilaha illa Allah imekutosha Muislam kwa nyanja zote Muislam. La ilaha illa Allah hiya shahadatu allati yadkhulu almar'a fi alislam. La ilaha illa Allah ndiyo neno ambalo linalomfanya mtu kuwa Muislam, ndilo neno Islam linalompa mtu ruhusa ya kuwa Muislam. La ilaha illa Allah ndiye neno Islam linakalompa mwanadamu kuwa Muislam. La ilaha illa Allah hiya afdalu dhikr baada alquran. La ilaha illa Allah ndiyo dhikri ya pili Waislam baada ya Quran alkarim. Waislam ndiyo dhikri ambayo inakuja baada ya nini Waislam? Baada ya Quran. La ilaha illa Allah hiya shahadatu allati yadkhulu fiha almar'u fi alislam. La ilaha illa Allah Waislam ndiyo kalima ambayo Waislam wallahi huwezi ukawa Muislam kama hujatamka neno hili. Kwa mtu ambaye tayari ni mtu mzima, lakini kwa mtoto mdogo tayari Allah automatically mtu anazaliwa ni Muislamu. Muislamu, la ilaha illa Allah ndiyo kalima ambayo Waislamu inakayomfanya mwanadamu, ndiyo neema ya kwanza Waislamu Allah aliyoigawa kwa waja wake Waislamu, la ilaha illa Allah. Na Allah anasema kwamba vile vile la ilaha illa Allah atakaizungumza kwa ikhlas, akaitamka Waislamu kwa ikhlas kalima tauhid, wallahi huyu ataingia peponi Muislamu. Tazama Waislamu, neno hili wengi tunalo, tumelitamka labda, lakini ndani ya vifua vyetu limetulia, na huenda labda twaliroweka usiku na mchana kwa mapombe, twaliroweka usiku na mchana kwa mioshi ya bangi. La ilaha illa Allah Islam, si ajabu kuona unalo, lakini likawa halina labda umuhimu kwako, labda likawa halina uzito kwako, unalo lakini wewe ndio mtu wa maasi usiku na mchana. Waislamu, kwa nini tusimpende Allah? Ikiwa kama wewe utakuwa na mapenzi ya dhati kwa Allah, wallahi yatakufanya wewe kuheshimu kalima tauhid, yatakufanya kuheshimu maneno yake Allah tabaraka wa taala, yatakufanya wewe kuheshimu maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa kama wewe utakuwa una mapenzi yake Allah subhanahu wa taala, tambua kwamba wewe kalima tauhid wallahi utairoweka na pombe, kalima tauhid utaiharibu Islam kwa moshi wa bangi, kalima tauhidi utaiharibu kwa nini Islam kwa mambo yote haram, yote itakuwa ndiyo jambo la kuharibu nini neno hilo Islam. Tambua kwa Muislamu wallahi, kwa yule ambaye mwenye kutaka salama duniani na apate amani kaburini na kuyapata yaliyokuwa mazuri hiyo siku ya Kiyama, ili upate kutika Uislamu, wallahi liheshimu neno hili, liheshimu kalima la ilaha illa Allah na kuheshimu neno hili Uislamu, wallahi ni kuyafuata yote ambayo Allah aliyokuamrisha kwayo na kuacha yote ambayo mtume na Mungu na mtume wake aliyokataza kwayo Muislamu. Hapo ukifanya hivyo, tambua kwamba wallahi utakuwa umeheshimu neno hili na utakuwa na mapenzi ya dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Muislamu, wallahi muda hauturuhusu. Hapo ulipo, wallahi nakuomba kwa ajili ya Mungu, wallahi mtaki Allah msamaha kwa makosa unayomkosea usiku na mchana, maana Allah yeye ndiye mwingi wa huruma na Allah ndiye mwingi wa kusamehe waja wake. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi khalaqana liyuthabbita lana annahu qadir ala kulli shay'in, salatan wa tasliman ala liqa'i bimaqami amir al-anbiya wa imam al-mursalin sayyidina Mustafa Muhammad صلى الله عليه وسلم هو وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Ndugu Waislamu, wallahi ni hali ambayo baada ya Allah tabarak wa taala na kuzitaka rehma na amani zimwendee za umma nyingine ni Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, yeye na ali na masahaba zake na Waislamu wote watakayefuata mwendo wake hadi siku ya Kiyama. Watukufu Waislamu, wallahi kumalizia hotuba yetu ya leo, ndugu Waislamu, huu ni kijana mwingine ambaye wallahi aliyafanya mengi katika hadithi yetu ya pili na ambayo ikiwezekana itakuwa ndio mwisho wa hotuba yetu ya leo, lakini kama tapata nafasi kwa mengine tena Waislamu, tutakuja kukamilisha vile ambavyo vitakuwa bado kabisa. Waislamu, ndugu Waislamu, huu ni kijana ambaye Waislamu wallahi alithubutu kuwahusia siku moja watoto wake, akahusia mambo yasiyofaa. Kwa sababu gani? Yeye aliyafanya mengi mabaya, hakuheshimu neno hili Waislamu, na wala hakujua nini lifanywa Allah tabarak wa taala. Ndugu Muislamu, mzee huyu Waislamu aliyafanya mengi mabaya, labda ni mfano miongoni labda wa miongoni mwetu sisi Waislamu. Hadithi Waislamu amepokea kwa Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi, huyu Abu Huraira Waislamu, anatufahamisha kwamba an Abi Huraira radhiallahu anhu qala sallallahu alayhi wasallam qala rajulun lam ya'mal amalan qat, anasema kwamba Abu Huraira radhiallahu anhu ya kwamba alisema kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba alipatikania kijana mmoja, baba huyo Islam, katika maisha yake lam ya'mal khairan qat, hakuwahi kutenda jambo hata moja lizuri Islam, hakuwahi kufanya jambo hata moja lizuri mja huyo. Bimaana uzinifu ilikuwa ndo mambo yake, bangi, kila jambo alifahamu libaya Waislamu ilikuwa ndo mambo ya kijana huyo. Wa fi riwayatin ukhra asrafa rajul ala nafsihi, maana katika riwaya nyingine asrafa rajulun ala nafsihi, ni kijana manake tayari kisha kata tamaa kutokana na makosa aliyoyafanya mengi kabisa, manake amekithirisha dhambi zote unazozifahamu yakafanya, jambo hata moja la kheri kijana wa Islam wallahi hakuwahi kufanya siku hata moja. Lakini siku moja falamma hadarahu almaut, Abu Huraira anatufahamisha hadithi wa Islam, na hadithi imekuja kama kisa wa Islam. Falamma hadarahu, siku moja Islam umauti ukawa umemhudhuria kijana huyu, baba huyu mauti ukawa umemnyemelea, kahisia kwamba muda wa umauti unamfikia. Au sabaniha, akawa amewafahamisha watoto zake, wanangu, watoto zangu, ikiwa kama mimi idha ana mitu, ikiwa kama mimi nitakufa, faahriquni, basi nakuombeni watoto zangu, familia yangu, mkiwa mimi nimefariki, jambo la kwanza msiniziki kamwe, nichukueni mimi, nichomeni na moto, nichomeni na moto kabisa. Fahriquni nisfahu fil barri, baada ya kunichoma watoto zangu, chukueni majivu, majivu ya mwili wangu, chukueni nusu ya majivu, tupeni barabarani Waislamu, tupeni barabarani, au tupeni kabisa mchangani. Wanisfahu fil bahri, na chukueni majivu yangu ya pili, tupeni baharini. Wanisfahu fil bahri, chukueni na majivu yangu ya pili, tupeni kabisa baharini. Fa wallahi, ninamwapa Allah aliyeumba mbingu saba, fa in qadara Allahu alayya la yu'adhibannani adhaban la yu'adhibuhu ahadan min alalamin, ikiwa kama Allah, watoto zangu, ikiwa kama Allah subhanahu wa ta'ala atanishika mimi, wallahi ninaamini Allah ataniadhibu adhabu, wallahi hajawahi kumwadhibu mtu yoyote toka Allah alivyoumba mbingu yake hii. Waislamu, tazama Waislamu, huu ni mja kayatenda mengi mabaya mpaka nafsi yake kweli nakubali imetenda kabisa. Kama labda pangekuwa labda kuna ushindishano, labda mtu kupata labda nani medali kwa sababu ya madhambi mazito, huyu baba angekuwa namba moja duniani Waislamu. Maana anafahamu aliyotenda Waislamu, mpaka kwa upumbavu na uzito wa madhambi yake anasema kwamba labda nikichomwa moto Allah subhanahu wa ta'ala hatoniona mimi, nitakuwa nimenusurika na adhabu za Allah. Mtu unasahau kama Allah ni faalu lima yurid, unasahau kama Allah wallahi anayafahamu, anatenda Shadidul iqab, Allah anaadhibu kabisa mja ambaye hakuwahi kabisa kuheshimu amri zake, Allah anamwadhibu kweli. Na nadhani wallahi utayaona siku ambayo utapofariki wewe ambaye kuheshimu amri za Allah tabaraka wa taala, utaona Waislamu, maana huku kaburini kuna mazito kabisa Waislamu. Kijana akamwambia watu wake wamchome, na kweli umauti ukawa umemnyemelea, akawa amefariki Waislamu. Watoto wakumbuka, na baba ametuhusia hata fanya kama alivyotuamuru. Wakachukua maiti yule mzee wakachoma Waislamu, na baada ya kuchoma wakachukua alivyoelekeza majivu wakatupa Sahara kule kwenye mchanga, mengine wakatupa wapi? Baharini Waislamu. Lakini tahamaki, jamaa ana ghafla anashtuka na tayari ameshafikia Allah subhanahu wa ta'ala, akashtuka, inakuwaje mimi nimechomwa na baada ya kuchomwa nimeamrisha watu wangu wachukue majivu watupe baharini, maana bahari ni kubwa Waislamu, yatakwenda wewe wala hatupatikanika sawa na akili yake. Na ile ambayo atatupa kwenye mchanga, mchanga ardhi ya Allah ni kubwa, upepo utasukuma yataperuka na hakuna sitopatikanika mwanadamu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa utukufu wake Waislamu, wallahi na shani yake Allah, jamaa ameshtuka tu ghafla, anashtuka hivi amesema mbele Allah tabaraka wa taala. Sababu gani? Allah subhanahu wa ta'ala, fa amara Allahu al-bahr, Allah kitendo kile Allah kaamrisha Islam. Ni hadithi ya Islam, hadithi ya Islam haina maqal na haina mushkili yoyote Islam. Anatuhadithia Abu Huraira, kapokea wapi? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah akawa ameamrisha, fa amara Allahu al-bahr fajamaa ma fihi, Allah akaamrisha bahari, ewe bahari na kuamuru sasa hivi nikusanyie majivu yote yanayohusikana na mwili wa mja wangu huyu. Bahari kakusanya kampa Allah tabaraka wa taala. Waislamu, wa amara Allahu al-ard fajamaa ma fihi, Allah tabaraka wa taala akaamrisha ardhi, kisha ardhi ikakusanya vyote kabisa. Sana mle mwanadamu tahamaki, kijana amekamilika mzima kama Allah alivyomuumba akiwa mzima. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamuuliza, lima fa'alta hadha ya akhi, kwa nini unafanya haya ndugu yangu? Kwa nini unafanya haya mja wangu? Kwa nini unaamuru watoto wako wakuchome moto mzito? Kwa nini umefanya hivyo? Lima fa'alta hadha, lima fa'ala hadha? Thumma qala laha lima fa'ala hadha? Qala min khashyatika ya Allah. Jamani, kuulizwa na Allah, kwa nini unafanya hivyo? Akasema, ya Rabbi, yote nimeyafanya kwa sababu ya hofu ya Allah. Ninakuogopa ya Rabbi, maana nimetazama Mola wangu toka ulivyoniumba, umetuamuru sala lakini hata moja sala sikufanya, umetuamuru ibada hata moja sikufanya Mola wangu. Ndio maana nilikuwa na hofu nikifikiria kwamba ukinishika mimi utaniadhibu adhabu ambayo hata mmoja katika waja wako kumwadhibu kwa Allah. Kutokana na hofu kama nikaona kwamba nikifanya hivi nitanusurika na adhabu zako Mola wangu. Allah akamtazama kwamba mja wangu, mja wangu. Afu jamaa akamwambia Allah, na ninafahamu ya kwamba wa anta a'lam, na unafahamu Allah, unafahamu ndio umeniumba. Maana nafsi yangu nafahamu kama kweli niliyafanya haya kwa sababu gani? Kwa sababu tu ya oga Waislamu, kwa sababu ya oga. Wako wapi wenye kuwa na oga na Allah tabaraka wa taala? Wako wapi wenye kuwa na hofu na Allah? Wako wapi vijana wenzangu wenye kuwa na hofu na Allah? Na kama utakuwa na hofu na Allah Waislamu, wallahi utajua wajibu wako nini ufanye, utaheshimu amri zake Allah, utakuwa wa kwanza kuingia msikitini, utakuwa wa kwanza kusimamisha ibada zake Waislamu. Kijana, wallahi kwa jambo hili Allah alipotazama ni kweli una hofu na mimi, Allah tabaraka wa taala akamsamehe kijana huyu, na Allah subhanahu wa taala akawa amemjalia pepo kuwa ndiyo sehemu yake. Ndugu Muislamu, wallahi jamaa akawa amepata pepo ya Allah bila hata jambo hata moja la kheri alilofanya, swala hata siku hata moja hakufanya, hakuwa kumsalia Mtume, zaka wala nini hakuwa kufanya Uislamu, lakini kwa sababu tu ya hofu na mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah tabaraka wa taala akawa ni mwenye kumsamehe kijana, na Allah tabaraka wa taala akawa ni mwenye kumjalia kuipata pepo yake Allah Rabbul Izza wa Jalal. Ndugu Waislamu, kwa nini tusimpende Allah? Kwa nini tusimpende Allah? Mbona mengi mazito anayafanya Waislamu? Ndugu Waislamu, wallahi kwa haya ambayo tulizungumza tutosheke nayo. Wallahi, mafhumu alhadith au mafhumu ya mada yetu ya Uislamu ilikuwa ni mafunzo kufunza kwako, kuonesha kwamba Uislamu tuna haja wallahi, popote ulipo Tujihimize kuwa tunampenda Allah tabaraka wa taala, maana ukimpenda Allah mapenzi ya dhati utaona ya kwamba wallahi nini ukifanya utakumbuka nini Allah alichokuumbia kwacho, na utafahamu nini Allah alichosababisha mpaka upatikane katika uso wa ardhi. Muislamu, wajibu wako wewe wallahi, popote ulipo, mpende Allah mapenzi ya dhati, kisha utaona naye Allah atavyokupenda zaidi na zaidi. Mapenzi ya Allah itakuwa ni kheri kwako kaburini, na hiyo siku ya Kiyama itakuwa ni faraja. Ndugu Waislamu, thumma ilamu ibadallah annakum fi yaumi ljumuati sayyidul ayyam. Ndugu Waislamu, fasallu fihi wasallim ala sayyid al-anam. Ndugu Waislamu, wallahi hapo ulipo nakuomba wallahi, kama Allah alivyotuamrisha kwamba biamrihi tanzil baada a'udhu billahi inna Allah wa ala nabi ya alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Rada Allahumma an khulafai al-arba Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sittatin bashirina bil janna wa anna ma'ahum bikaramika wa ihsanika ya akram al-akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din. Allahumma ya muallim Ibrahim allimna wa ya mufahima Sulaimana fahimna. Rabbi allimna bima yanfa'una. Rabbi allimna bima yanfa'una. Ibadallah, qumu ila salatikum yarhamukum.